Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Na kipengele tunachokitafakari sasa, tunamtazama Yesu kama njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Tumeanza kuangalia jambo la kwanza kwamba Yesu ni njia, na Mungu ametuongoza vyema jana na juzi, na leo tutasoma kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya 3. Tutasoma kuanzia aya ya 14 hadi aya ya 18. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya 3 aya ya 14 hadi ya 18. Na tuombe kabla hatujasoma. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu, anatoa muda wake kila siku asubuhi kusikiliza masomo haya. Neema ya kwako iwe juu yake, anapoyasikiliza huisha roho yake, umjenge na kumuimarisha, umpe akili na hekima, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, tunasoma kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 3, tutaanza ya 14 hadi ya 18, na neno la Bwana linasema hivi: vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Wala njia ya amani hawakuijua. Aya 18 anamaliza kwa kusema kumcha Mungu hakupo machoni pao. Kuna mambo ya msingi hapa unapaswa kuyaangalia. Kuna njia ambazo ulimwengu unatuhimiza kuzifanya. Yaani anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Njia ya ulimwengu inasema mtu akikukosea, mlaani, mtamkie mabaya, mtukane, rudisha kile alichokuumiza nacho. Yaani na wewe mrudishie maumivu. Muonyeshe kwamba na wewe unaweza kumuumiza. Njia ya ulimwengu inasema ukiumizwa jaza uchungu ndani yako, mkasirikie mtu. Anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Hata ukiongea naye, ongea naye maneno makali. Hiyo ni njia ya ulimwengu. Lakini pia anasema miguu yao ina mbio kumwaga damu. Mtu akikutendea ubaya na wewe kimbia kamfanyie ubaya. Mtu akikupiga na wewe rudisha kipigo kwake. Hiyo ni njia ya ulimwengu inatuelekeza hivyo. Anasema uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Sasa katika hiyo njia tuliyoichagua, hiyo njia imejaa uharibifu. Tunaporudisha mabaya kwa wale waliotutendea mabaya, tunazidi kuongeza ubaya zaidi katika ulimwengu. Tunapowatendea kwa hila wale waliotutendea kwa hila, tunazidi kuongeza hila katika ulimwengu. Uharibifu unazidi kuwa mkubwa, mashaka yanazidi kuingia mioyoni mwetu. Njia tunayoichukua imejaa uharibifu na mashaka mengi. Hakuna tumaini huko. Mke akikufanyia hivi piga, mke akifanya hivi piga. Yaani tunarudisha ubaya kwa ubaya kwa ubaya kwa ubaya. Kwa hiyo tunakuwa ni watu ambao tunaishi njia mbaya siku zote. Tumejichagulia kuishi njia ya uharibifu. Rudisha machungu, kwa kuwa yeye amekutendea vibaya, basi na wewe mtendee mambo mabaya. Hiyo ndio njia ambayo tunaifuata. Aya ya 17 anatuambia neno la msingi na la muhimu sana. Anasema wala njia ya amani hawakuijua. Kwa hiyo sio kwamba haipo, sio kwamba haifanyi kazi kuleta amani, ni sisi hatujaamua kuijua hiyo njia ya amani. Na ipo. Tunaweza kuishi katika mazingira tulionayo, katika taabu tunazopitia kwa amani, kama tutaifuata njia ya amani. Lakini kama hatutaifuata njia ya amani, kama hatutaijua njia ya amani, manake tutakuwa tunaishi kwenye njia ya uharibifu na mashaka. Sasa Yesu Kristo anakuja kwetu kama njia, na njia hii huleta amani. Ndio maana anasema mimi ndimi njia. Tukiifuata njia hii tutapata amani, kwa sababu ndani yake anafundisha kusamehe, ndani yake anafundisha kupenda, ndani yake anafundisha kuchukuliana, mambo ambayo njia ya ulimwengu haifundishi. Njia ya ulimwengu inatuambia mtu akikutendea baya rudisha baya. Mtu akikuharibia mambo yako na wewe haribu ya kwake. Ndio njia ya ulimwengu inavyotaka sisi tuishi. Tuwe watu wa kushindana na kupigana kila siku kwenye maisha yetu. Lakini Ujue kwamba iko njia ya amani. Tafuta sana kuijua hii njia ya amani ili uishi maisha ya amani, ili uishi maisha ya uzima ndani yako, ili uishi maisha yenye tumaini na furaha, maisha yenye ujasiri. Ukiijua njia ya amani, nguvu ya Mungu itasimama pamoja nawe kwa namna ya ajabu sana. Anasema kumcha Mungu hakupo machoni pao, kwa sababu wameamua kufuata njia za kwao wenyewe zilizojaa uharibifu. Hawaoni hata umuhimu wa kumcha Mungu katika maisha yao. Wana njia zao wenyewe. Sasa na wewe usije ukaingia kwenye njia hizo, njia za kulipa visasi, njia za kupanda uchungu juu ya uchungu, njia za kutesa watu, njia za kumwaga damu ili ufanikiwe, njia za kuhakikisha ya kwamba unakandamiza wengine ili wewe uinuke uwe juu. Mungu anasema ipo njia ya amani. Changamoto tulionayo ni kwamba hatuijui. Na ndio maana tuliposoma haya jana katika Injili ya Mathayo, anasema wachache wanaiona. Na mimi natamani wewe unayesikiliza uwe miongoni mwao, uione hii njia ya amani, uishi maisha yako kwa amani. Hakuna sababu ya kujenga chuki ndani yako, hakuna sababu ya kujaza uchungu ndani yako, hakuna sababu ya kujaza laana ndani yako, hakuna sababu ya kumwaga damu. Zote hizo ni njia za uharibifu na mashaka mengi. Chagua kufuata njia ya Yesu Kristo ili neema ya Mungu isimame pamoja nawe kwa namna ya ajabu. Anasema wala njia ya amani hawakuijua. Natamani wewe uanze leo hii kutaka sana kuijua njia ya amani. Uwe mjumbe wa kubeba amani katikati ya ndugu zako, katikati ya wafanyakazi wenzako. Usiwe mchochea mavurugano, usiwe mtu ambaye unasababisha uchungu na maumivu kwa watu, bali ukawe mtu ambaye unajenga amani. Yesu ndiye njia, naye hutuleta katika amani, hutuleta katika upendo, hutuleta katika msamaha, hutuleta katika kuchukuliana, hutuleta katika uponyaji. Njia hii ni njia ituletayo uzimani, njia itupayo amani ndani yetu. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Aliona kabisa kwamba tutahitaji njia ya amani, na ulimwengu unatupa njia ya uchungu, unatupa njia ya laana, unatupa njia ya kumwaga damu, lakini yeye anatuletea njia ya amani. Alijua kabisa njia za ulimwengu zimejaa uharibifu na mashaka. Hatutaweza kumaliza safari na hizo njia, tutafika mahali tumekwama. Ndio maana anatupa njia ya amani. Twapaswa kuijua hiyo sana. Tafuta kujifunza sana kuhusu Yesu Kristo, maana ndiye njia yetu, ili tuweze kumwona Baba, ili tuweze kuingia uzimani. Yeye ndiye njia. Atuvushe kutoka mahali tulipo twende mahali pa tumaini na raha. Uzima uwe ndani yetu. Usije ukaishi maisha ya kukimbia kuto kuijua njia ya amani. Huna muda wa kusoma neno la Kristo, huna muda wa kuomba. Ni vigumu sana kuijua njia ya amani. Kadri unavyoomba ndivyo unavyoweza kusamehe. Watu wengi hawajui hilo. Ukiweza kumwombea mtu ambaye mmegombana naye, mwisho wa siku utajikuta unajenga upendo na sio uchungu na laana. Miguu yako haitakuwa na haraka kwenda kumwaga damu, kwa sababu ni mtu ambaye umembeba ndani yako msababisha uhai. Kwa hiyo utasimama kuponya na sio kuua. Utasimama kujenga na sio kubomoa, kwa sababu Yesu anasimama kujenga maisha ya watu. Njia unayoipitia inaweza kutibua amani kwenye maisha yako. Namna unavyoenenda kwenye ndoa yako inaweza kuondoa amani kwenye maisha yako. Namna unavyoishi na wazazi wako inaweza kuondoa amani. Njia unazozichukua zinaweza kuondoa amani. Laiti ungalijua njia ya amani, ungalifuata hiyo. Ukajenga amani na wazazi wako, ukajenga amani na mume wako na mke wako, ukajenga amani na wafanyakazi wenzako wapo ofisini. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuifuata njia ya amani. Mpendwa, Mungu akubariki kwa kusikiliza neno hili. Nami ninaomba likae ndani ya moyo wako, likuhuishe nafsi yako tena kwa upya.
Na likufanye mtu mpya anayefuata njia ya amani. Ubarikiwe sana.